Mwezi Mei na Juni tumepokea wawekezaji kiasi ambacho hatujawahi kupokea, wengi mno, na thamani ya miradi iliyokuja ni hii. Lakini ukitizama sababu ni nini? Sababu ni kwamba kwa jirani kuna wakamoto, na mwekezaji hakai kuna kwa moto, wanakimbia wanakuja zao kwenye amani na utulivu. Niwaombe tutunze amani na utulivu tulionao. Tunapotofautiana tuambiane, hakuna kisichosemezeka.
Kama kuna wengine wana roho tu za kutu na Mungu sijui amewapa roho gani, nia yao ni kuona tu Tanzania iko kwenye vurugu, hao sio wenzetu. Na mwingine kaumbwa hivyo, roho yake basi tu, raha yake aone tu ugomvi, mabishano, pukusu hivyo. Na huyo amua leo, mwambie mimi nakupa serikali wewe leo na wenzio hawa kikundi. Ataunda chama chengine, awapinge wale wale wenzio walokuwa nao. Na ndio tunayoyaona huko kwao. Ndio tunayoyaona huko kwao. Ukiona hawapo hapa, sio tu kwamba labda kuna kununa, huko hakukaliki huko ndani. Kumoto. Wengine twende, wengine tusende, kumoto. Sasa katabia kama zile, watakuwa na amani kweli?